And Muslim leaders are asking the Ministry of Education to establish a task force to investigate the cause of recent wave of students' unrest that has led to the abrupt closure of many secondary schools. The leaders also urged the government to include religious leaders in the proposed committee, arguing that religious teachings are fundamental in instilling discipline, moral values and good character among learners. The clerics also called on parents to be more keen on their children's behavior and ensure they instill discipline, even as they called on collective responsibility approach in the society to guide and mentor the future generations.
Ikibidi iundwe jopo ambalo jopo lile litaangalia chanzo ya haya ni yapi, na jopo hili lisisahau kuweka viongozi wa kidini. Lazima ndani yake kuwe na viongozi wa kidini, ili viongozi wa kidini ndio wanaosimamia maadili mema ya watoto wetu. Ikiwa ni Waislamu wana madrasa.
Wazazi tunawajua watoto wetu kiwango gani? Tunawafahamu watoto wetu kiasi gani? Tulilelewa na jamii ya kwamba ukipatikana umefanya makosa utaadhibiwa na yeyote ambaye ni mtu mzima. Lazima ajue wewe unafanya hivyo kwa makosa gani. Umepatikana unatumia dawa ya kulevya, watajumuika wazee wajiulize kitu gani kinachoendelea. Lakini katika zama zetu tumetengeza ubinafsi kiasi cha kwa kila mzazi amwangalie mtoto wake. Na ujue unapoahirisha matatizo unaiandaa kwa siku zinazokuja.
Kwa nini watu wanapeleka watoto wao boarding schools? Wanapeleka watoto wao kwa sababu labda wamewashinda nyumbani. Mtoto amemshinda mzazi wake, anasema peleke shule, atachapa viboko huko, atafundishwa huko. Hiyo sio kumsaidia mtoto.
And meanwhile, the Association of Mijikenda Clergy is calling on the government to reintroduce corporal punishment in schools, saying the ban on caning has fueled indiscipline and rising unrest. Speaking in Malindi during the launch of the association's Kilifi chapter on Tuesday, the clergy linked recent school chaos to poor parenting, weakening moral values, and the removal of the cane. The association's chairman, Bishop Simon Peter Menzies, said strict discipline in earlier generations helped shape responsible citizens, citing biblical support for corrective punishment. Patron Bishop Thomas Suma Kakala added that unrest is often addressed only after it erupts instead of tackling root causes at home. He also condemned reports of homosexuality among students.
Wakati wetu sisi kiboko ndio kilitupatia kuwa vile tulivyo, na hata mzazi alikuwako anaweza kukupatia adhabu, na ukienda kwa baba, si ni mama, ukienda kwa baba unaongezewa. Unaweza kufanyiwa adhabu shule, ukija ukimwambia mama anakuongezea. Kwa hivyo tukawa tuna adabu na heshima.
Kwa hivyo lazima tutembelee, tu revisit hiyo sheria irekebishwe, ili mtoto aadhibiwe angalau kwa kiasi, kumrekebisha na kiboko. Mimi ni bishop, kama si viboko vya baba ningekuwa jambazi, lakini nashukuru baba alinichapa. Kwa hivyo kiboko kirudi shuleni.
Turegeshe watoto kanisani, wazazi turudi kwa ibada, tusome neno, neno litubadilishe, litusaidie ili society yetu iweze kubadilika na iwe nzuri.